Na hali za Watanzania wa leo. Festus Kagonamo anayo taarifa zaidi.
Naibu Katibu Mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Zitto Kabwe amewaambia wananchi wa Kiwira wilayani Rungwe mkoani Mbeya kwamba wasipochagua viongozi bora, rasilimali za nchi ikiwemo ardhi vitaendelea kuuzwa kwa wageni na kunufaisha viongozi wadhalimu.
Ni nani na wa chama gani ambaye atashirikiana nanyi kuhakikisha ile ardhi ya wananchi ambayo serikali yenu inataka kumpa mtu mmoja mgeni, sio alime maparachichi, sio alime nini, kwamba ardhi ile inarudi kwa wananchi na wananchi wanaitumia kwa ajili ya kupata kipato chao.
Mna jukumu kubwa sana la mabadiliko. Msiishie tu kupiga kura siku ya tarehe 1. Tunahitaji mpige kura, lakini pia muwe tayari kuweza kuzilinda kura zenu. Tunahitaji Chadema iwe mkombozi hapa. Chadema ndiyo kimbilio la wanyonge, watoto wa maskini.
Naye Bwana Clement Mwakalibule ni mgombea udiwani wa kata ya Kiwira kupitia Chadema, anaelezea bayana hali ya maisha ya wananchi wa kata hiyo licha ya kuwa na rasilimali nyingi, huku baadhi ya viongozi wengine wakitahadharisha jeshi la polisi katika uchaguzi huo.
Nimegundua kwamba kwenye kata hii kuna mchanga ambao watu wa maeneo mengi wamekuwa wakiutumia. Nimegundua kwamba kwenye kata hii tuna misitu mingi. Nimegundua kwamba kwenye kata hii tumebahatika kuwa na soko kubwa. Yaani tutoe shilingi 10,000. Hizo pesa zinaenda wapi? Kama jamii fulani inachanga kodi zake, inatoa ushuru, hapo hairudishiwi maendeleo, hairudishiwi mapato na matumizi, maendeleo zitakuwa ndoto za kaputi.
Kutoka Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Festus Kagonamo, ITV.
Rais Jakaya